Kufundisha. Mfano ni mimi pia. Okay, sasa hivi nasoma uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini before going to University of Dar es Salaam nilikuwa kwenye media na nimekuwa na miaka mingi na nafanya vizuri, lakini mimi ni mwalimu kitaaluma na why nisiende darasani na kufundisha? Ualimu hauwezi kukupa maisha kwa level ambayo tuko nayo sasa hivi. Yaani ukimuona mwalimu yoyote amekuwa na maisha mazuri, ametoboa, pamoja na kuwa uzuri au ubaya ni very subjective, lakini tuzungumze kwenye standard ya kuweza kumudu hata maisha yake, kupeleka mtoto wake shule ambaye atalipia ada milioni 5, 6, 7, 8, 9, 10, angalau kuwa na nyumba yake, kuwa na usafiri, vitu tu ambavyo ni vya kawaida. Ni vigumu sana kumkuta mwalimu anavyo unless amechukua mkopo au anafanya shughuli nyingine ambazo zinaongezea hapo. Ndio maana watu wengi ni mwalimu akipata sehemu anaweza akawa mtangazaji, why not, aende aweze kutengeneza maisha. Kwa hiyo huyu mwalimu lazima tuangalie namna ya kuboresha maslahi. Tuna walimu wengi sana ambao ni qualified, hawafundishi kwa sababu ualimu haulipi. Na habari za kusema ualimu ni wito, please, mi ni mwalimu, hebu tuachane na hii kitu. Hiki kitu kimefanya walimu wa nchi hii kwa sehemu kubwa watu wanaishi kwenye mazingira magumu. Ni kwa sababu kusema ualimu ni wito, kama unailegeza hivi, yani unamfanya mwalimu afeel kwamba yani mi ndo nimeitwa huku, mi ndo mtumishi yani. Unanielewa? Mi nadhani hawa watu wanaotufanyia kazi za dini, hawa ndo wangebakia kwenye wito. Ualimu ni kazi tu kama zilivyo kazi nyingine, ni profession. Profession kama zilivyo hizo professionals nyingine ambazo nchi yetu inaziheshimu na watu.